Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Harmonize Konde Boy ameibua mjadala mzito sana huko mtandaoni kwa hiki ambacho amekifanya. Bwana Harmonize bwana, alichokifanya ni kwamba ameamua kuposti baadhi ya videos ambazo zinaonyesha jambo la heri kabisa. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wamefunga, tumeshaingia kwenye swaumu, lakini pia vile vile Harmonize bwana ameamua kuweka ujumbe ambao unaonyesha upendo na dini yake kwa kiasi kikubwa. Na huu ni msikiti. Umeona eh? Huu ni msikiti ambao Harmonize ameuposti na inaonyesha kwamba ulikuwa unajengwa taratibu taratibu, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, sasa hivi umeshaanza kufikia hatua za mwishoni mwishoni kabisa. Na huu ni msikiti ambao inasemekana kwamba Harmonize ndiye anayejenga msikiti huo, na amemshukuru Diamond Platnumz alipompatia hela ya kuanzisha msikiti mnamo mwaka 2018, na sasa hivi Harmonize anamalizia na anaupendekeza uitwe Nasibu au uitwe Masjid Nasiba. So hili Nasibu bwana, Nasibu Abduli ni Diamond ndio jina lake halisi. Sasa Harmonize bwana ameamua amalizie huu ujenzi. Unaambiwa kwamba mnamo mwaka 2018 Diamond alimkabidhi fedha Harmonize kwa ajili ya kwenda kujenga misikiti, na moja kati ya misikiti hiyo ndo huu hapa ambao ulikuwa umeishia katikati. Sasa hivi Harmonize ameamua umalizie. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni jambo la heri ambalo Harmonize amelifanya akiwa kama kijana wa Kiislamu, ameamua afanye swala hilo, hususan ukizingatia kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, basi moja kwa moja ni nafasi adhimu kabisa kwake Harmonize pia kupata nafasi au kupata fursa ya kufanya hivi kwa Waislamu wenzie. So hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hizo videos ambazo Harmonize ameziposti katika Insta story yake zikiwa zinaonyesha akiwa yupo location, yani yupo huko sehemu ambayo msikiti huu unajengwa. Ni kwamba kuna video hapa zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko location katika ujenzi wa msikiti huo, na hizi video wameandika kwamba Harmonize kamaliza msikiti wa Diamond anaojenga kijijini kwao huko Mtwara. Kwa hiyo Harmonize ameposti video hiyo, lakini hakuishia tu kuposti video ya kuonyesha kwamba anamalizia ujenzi wa msikiti huo, lakini pia vile vile ni kwamba ameambatanisha na ujumbe hapa. Actually ukisema kwamba anamalizia ni tutakuwa tunadanganyana kwa sababu hiyo ni amemaliza linta na kozi za juu tu. Maana kwenye swala la ujenzi hapo ndo kwanza kama vile unaanza hapo, kuna mambo ya finishing, blundering, bwana, mambo ya cement, ya tiles na nini, kuna mambo ya wiring, unaelewa eh? Plumbing na vitu vingine kibao. Kwa hiyo ni kama vile ndo anauma, of course yuko kwenye maeneo ya finishing, lakini sio kwamba labda eti amemaliza, hapana. Okay, so hapa kuna ujumbe ambao pia Harmonize ameuambatanisha katika hiyo posti. Wameandika kwamba tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele za Mungu, ikiwemo kutoa sadaka. Mnamo mwaka 2018 nilimshauri my brother Nasibu tujenge msikiti huu hapa kijijini kwetu baada ya kutambua kuwa wanakijiji wana uhitaji na wana kiu ya mahala pazuri kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu, yani kumlilia Mungu wetu, kufanya toba. Diamond alinipa pesa ya kuanzisha msikiti huu baada ya shetani kusimama katikati na msikiti huu ukasimama mpaka last week. Umeona bwana? Na kweli kabisa ukiangalia huu msikiti kwenye upande wa msingi utaona kabisa kwamba msingi ni wa kijani. It means kwamba msingi ulikuwa dormant, yani uliishia hapo mpaka umetengeneza hiyo rangi ya kijani, maana yake ni kwamba ujenzi huu ulisimama somewhere around hapo kwenye huo msingi. Lakini ndo hivyo, Harmonize hapa amekuja kuelezea kwamba last week wameanza tena kufufua hiyo project na msikiti unaendelea kujengwa, lakini initially mtu ambaye alitoa fedha awali alikuwa ni Diamond. So Harmonize akaendelea hapa kueleza kwamba Mungu alivyosema shetani inatosha, alhamdulillah, riziki ninapata na nimeisha toa bajeti yote, msikiti umalizwe haraka iwezekanavyo insha Allah, mpaka kufikia siku ya Idi Alfitri nitafurahi kuona ibada ikiwa inafanyika hapa. Na pia vile vile nimewaomba wanakijiji wenzangu, huu msikiti tumeubatiza jina la Masjid Nasib. Umeona bwana? Mungu akuzidishie ndugu yangu, hujapoteza Ramadhani Karim. Huyo ni Harmonize ameandika hivyo. Sasa wadau, kama kawaida, Wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa ameandika kwamba ametoa hapa maneno ya Quran akaandika kwamba hakika wanaostahiki kuzihusisha au kujenga na kuzihudumia misikiti ya Allah ni wale waliomwamini Allah na siku ya mwisho, wakasimamisha swala, wakatoa zaka, wala hawamwogopi yoyote yule isipokuwa Allah. Basi huenda hao wakawa miongoni mwa wale wenye kuongoka. Naona kuna mtu ametoa maneno ya kwenye Quran. Haya, ukiachana na hiyo kuna comment nyingine hapa. Kuna mtu anasema kwamba bwana na Diamond hajawahi kusema popote kuhusiana na hii issue, ila wewe kila sehemu unazungumza. Yeah, of course Diamond hakuwahi kusema kwamba alimpaga hela Harmonize akajenge msikiti Mtwara. Umeona, alinyamaza kimya Mnyamwezi. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, pesa za wakauchi hizo, pesa za kamari zinajenga msikiti. Da, kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu hapa ni Jumanne anasema kwamba aidha hadithi zingine maarufu kabisa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasisitiza vizuri kwamba kujenga msikiti na kuleta thawabu, huleta thawabu kubwa. Katika hadithi hiyo inasema kwamba mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, Allah atamjengea nyumba peponi. Sahihi Bukhari na Muslim. Ameandika hivyo kijana huyu ambaye anaitwa Jumanne 52 katika comment hapa. Umeona eh? Haya, kuna mtu amesema kwamba I never doubted Diamond. God has given him a very special and unique heart. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye hajawahi kuwa na mashaka yoyote yale na Diamond kwa sababu Mungu amempa moyo wa kipekee. Very intelligent, ni mtu ambaye ana akili sana. God fearing and loving, ni mtu ambaye anamwogopa Mungu na ana upendo. Amemalizia hapa kusema kwamba mabaya mengi sana yamesemwa kumuhusu huyu jamaa, lakini moyo unasema no way. Yani ni kwamba mzuri, yani ni kwamba mazuri ni mengi kiasi kuwa wema wako kwa jamii utaishi na Mungu akikuchukua leo. Proudly Kenyan, but Platnumz give us Wasafi, his first signee Harmonize become our favorite and we give all the love to Bongo Flava because of Nasibu. Nothing beats love and I know Harmonize love Diamond. Kwa mtu ameandika hivyo. Huyu ni Mkenya actually, ndio maana Kiingereza chake kimenyoka. Anamaanisha kwamba hata kama yeye akifariki leo, anachokijua ni kwamba Mungu alimleta Diamond na akawa ni njia kwa wasanii wengine kama vile wakina Harmonize. Yeye ni anajivunia kuwa Mkenya, lakini anamshukuru Diamond kwa kuileta Wasafi, na msanii wao wa kwanza kabisa kumsaini ni Harmonize, na huyu Harmonize amekuwa ni kipenzi cha Wakenya, lakini at the end of the day amewafanya Wakenya waipende Bongo Flava kupitia Harmonize. Kwa hiyo shukrani zote hizo ni kwa founder wa Harmonize ambaye ni Nasibu, na hakuna kitu ambacho kinazidi huo upendo. Alafu pia akamalizia kwamba na ninachofahamu ni kwamba Harmonize love Diamond, akiwa anamaanisha kwamba yeye anachokifahamu ni kwamba Harmonize anampenda Diamond. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.